Baada ya kukaa nje ya uwanja kwa muda, kiungo mshambuliaji wa Simba Sport Club Augustine Okrah ambaye aliifunga Yanga kwenye sare ya bao 1-1 mzunguko wa kwanza ameomba kucheza mechi ya Aprili 16. Okrah alikuwa nje ya uwanja wiki 4 akiuguza kidole ambacho alivunjika kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal na amerudi na anatarajia kuungana na kikosi cha timu hiyo kambini tayari kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Ihefu ambao utakuwa ukichezwa siku ya Ijumaa tarehe 7. Akizungumza na Mwanaspoti, Okrah alisema yuko fiti na ameshaanza mazoezi binafsi akianzia gym na leo anatarajia kuungana na timu kuendelea na mazoezi. Kuhusu kucheza anamwachia kocha, lakini kwa upande wake yuko tayari kupambana. Anasema namshukuru Mungu naendelea poa sasa baada ya kukaa nje ya uwanja kwa muda, nimesharuhusiwa kuanza mazoezi na nitaungana na timu leo baada ya timu kurejea kutoka mapumziko. Natamani kupata nafasi ya kucheza mechi 6 za ligi zilizobaki ili kujiweka katika mazingira mazuri kutokana na kukosekana kwa muda mrefu. Na kuhusiana na ratiba iliyopo, kuna mechi dhidi ya Yanga Aprili 16. Naitamani sana ukweli, naomba kocha anipe jezi kwenye mechi hii, alisema Okrah. Okrah alisema alipokuwa nje ya uwanja muda mwingi alikuwa anautumia kufanya mazoezi na kuangalia mechi za timu yake na wapinzani wake kila anapopata nafasi, hivyo anatambua ubora wa Yanga na mapungufu yao. Kiungo huyo mshambuliaji alijiunga na Simba dirisha kubwa la usajili. Alisema amerudi wakati sahihi ambapo timu imebakiza mechi 6 za ligi ambazo amekiri kutamani kupata nafasi ya kucheza ili ziweze kumrudisha kwenye ushindani. Ili uendelee kuwa kwanza kupata video zetu, nikukumbushe kushuka chini ya video hii na kugusa maandishi mekundu ambayo yameweza kuandikwa subscribe pamoja na alama ya kengele ili uweze kuwa mwanafamilia chaneli hii ya Boom TV.